Tumekutana na mdau tena mwingine hapa tukiwa kwenye kumbukizi la marehemu Sam. Karibu sana, naomba ujitambulishe kwa majina, unaitwa nani?
Anaitwa Melkiadi Fabiani almaarufu Eliki the One.
Ya, kwa upande wa sanaa wewe unafanya shughuli gani? Either ni director, msanii au labda ni script writer?
Mimi ni director na andika andika najaribu kidogo, lakini ni mwigizaji.
Ya, okay, vizuri. Tukiwa kwenye hii kumbukizi ya kumuenzi Mwalimu Sam, ni kitu gani haswa ambacho wewe unakikumbuka kwa marehemu enzi za uhai wake?
Kiukweli nakumbuka vitu vingi. Kimojawapo ni kwamba alikuwa ni mkarimu, kila alichokuwa nacho alitamani kila msanii mwingine awe nacho ili tuweze kusukuma gurudumu la sanaa tusogee mbele.
Ni jambo gani ambalo Sam alishawahi kukusaidia ambalo wewe hautolisahau
Kanisaidia vitu vikubwa sana. Labda tu kimoja niweze kusema, kwanza hata kile tu ambacho ninacho mimi kwamba
kwenye upande wa sanaa?
hata kile ambacho ninacho mimi ambacho naweza nikasimama nikaonesha stejini, aidha kwenye movie ya mtu au uwezo wa kusoma script na kuelewa, ni mojawapo ya vitu ambavyo amenisaidia. Kwa hiyo nakumbuka mara ya kwanza tulikutana BQ, alikuwa ni mwalimu pale. Mimi nilitoka huko na nimejifunza namna ya kuigiza na nini, lakini ilipofika akawa ananitrain namna ya kuwa mwigizaji bora na namna ya kuwa mwigizaji mzuri unaposimama mbele ya kamera, namna ya kutekeleza majukumu yangu mimi kama mwigizaji.
Vizuri. Karibu sana pia, asante sana. Tuko na mdau mwingine hapa, atajitambulisha kwa majina, anaitwa nani, alafu then tutazungumza naye kwa uchache kidogo kulingana na muda. Karibu sana.
Asante. Kwa majina anaitwa Yasin Isa Ndende. Ya ni kameramani.
Okay, vizuri. Ulikuwa na mahusiano gani na hayati Sam?
Sam ni niseme kwanza ni alikuwa ni bosi wangu. Kwa sababu alikuwa ni PM ambapo nilipokuwa nafanya kazi. Kwa hiyo alikuwa ni bosi wangu ambaye alikuwa ananituma mimi kazi. Kwa hiyo ndo tulifahamiana kwenye kazi mpaka mwisho ambapo amepata Mungu kamchukua, hivyo tulikuwa naye kwenye kazi.
Vipi kuhusu mchango wake wa sanaa kanda ya Ziwa na Tanzania kwa ujumla, unauzungumziaje?
Mimi cha kusema Sam ni mtu ambaye hatakuja kupatikana, na hata kama akija kupatikana kama yeye, lakini hawezi kufikia sifa za Sam. Sam alikuwa ni mtu ambaye ana uwezo wa kumtoa mtu sehemu moja na kumpeleka sehemu nyingine, mtu akiwa tayari.
Ya, vizuri sana. Unajua umesema wewe ni kameramani, ulikuwa kameramani, ulikuwa ni kameramani ambaye unafanya naye kazi. Mara ya mwisho mlishawahi kufanya kazi gani ukiwa wewe na Sam?
Mara ya mwisho nimefanya tamthilia na Sam tukiwa ni Eden Production, ambaye ndo yeye alikuwa PM wa hiyo kazi, na ni yeye ndo alikuwa ananiongoza mimi kwa sababu walikuwa wakishirikiana na director na yeye PM. Ya ndo mara ya mwisho ambaye kazi yangu ya mwisho kufanya naye, na ndio kazi yangu ya kwanza kufahamiana naye.
Okay, asante sana Ndende kwa ushirikiano wako kwa siku leo kuja kuzungumza na mimi. Nashukuru sana. Mungu akubariki. Asante sana, karibu sana.